Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuziregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mimi na wewe ni miongoni mwa wachache kabisa waliojaliwa kuamka siku kama hii ya leo. Na ndio maana mimi kuna lugha hupenda kuitumia kuita kama mfano wa wake up list, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia jina lako na wewe liko katika wale ambao kwamba list ya wale ambao kwamba wameandikiwa ya kuwa wataamka leo waipate siku kama hii ya leo. Huu si ujanja tukufu wa Islamu, bali hii ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na jukumu letu sote kusema alhamdulillah. Ndugu zangu, hakuna kitu muhimu katika haya maisha ya dunia kama kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wetu hupenda kukimbilia mapenzi ya kupendwa na wanadamu, mapenzi ya kupendwa na watu, lakini penzi ambalo kwamba mtu yatakaniwa alikimbilie ni kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na angalia mtukufu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupenda wewe, kuna mambo mawili utapata. Katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Huraira, hadithi sahih katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja wake humuita Jibril alayhi salam, kisha akamwambia inni uhibbu abdi fulana, mimi nampenda mja wangu fulani na nataka na wewe umpende. Hebu angalia mtukufu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuita Jibril alayhi salam, akakutaja kwamba mimi nampenda mja wangu fulani, kisha akatoa amri kumwambia Sayyidina Jibril, nataka na wewe ufanye nini? Umpende. Wallahi nataka tusawirishe, japokuwa si mifano takana kupigwa, lakini nataka wewe ndugu yangu usawirishe yule mtu muhimu katika nchi yako au sehemu unayoishi wewe, aite mtu ambaye kwamba pengine ni muhimu na yeye juu yako wewe, yani mtu ambaye kwamba ni muhimu kukushinda, kisha katika kile kikao ambacho kwamba wameketi akutaje kwamba wamjua mtu fulani, basi wallahi mpelekee salamu fulani, wewe utasikia nini? Mfano tujalie ni president, rais wa jumuiya ameketi pale, pengine akaita na magavana tujalie, kisha aseme wamjua mtu fulani wewe, yuko hii sehemu yako, hebu kamwambie bana, namwambia kitu fulani. Wallahi kuna kitu, kuna sampuli ya furaha utakayokuwa na hao ni wanadamu kama mimi na wewe. Kaif Allah Subhanahu wa Ta'ala yumwambia Jibril ambaye kwamba ndo sayyidul malaika kwamba mimi nampenda mtu fulani na wewe umpende. Na ndo utaona wewe sisi tunavyopenda mambo makubwa makubwa. Lau leo mmoja katika sisi atajaliwa apatane na mtu muhimu katika hii ni dunia, mtu mkubwa, kisha apige picha na yeye, wallahi hiyo picha ataonyesha kila mtu. Tujalie umepatana na dai mkubwa, kwa mfano upatane na Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ali Uthman Bute mahali, akwambie bana fulani njoo keti na mimi hapo pembeni tupige picha, kisha ukapiga picha wewe na Sheikh Muhammad. Wallahi picha kama ile utaiweka kama status, picha kama hiyo wewe utaiweka kama profile, utaiposti kila mahali wewe. Picha kama hiyo utaenda kuisave mpaka sehemu ambazo kwamba watu wakiona picha kama ile itakuwa ni fakhri kwa wewe. Kwa nini? Kwa sababu umepiga picha na mtu mkubwa. Tujalie umetoka wewe umeenda umepatana na watu wengine wakubwa. Nini fakhri ya kupendwa na watu wakubwa? Ikiwa watu kama hawa katika ulimwengu wa dunia wanatufanya sisi twahisi vizuri, vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala akupende wewe kisha mwambie na Sayyidina Jibril akupende?
Na tuelewa kwamba malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, la ya'asuna Allah ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kile wanachoamrishwa. Direct hiyo ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumaanisha na Sayyidina Jibril na wale malaika wengine watakupenda wewe. Hilo ndo jambo la kwanza ambalo kwamba walipata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupenda. Na haya yametokea kwa baadhi ya watu. Angalia katika hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas ibn Malik, hadithi sahih pia katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimaliza kusali salatul fajri. Alipomaliza akageuka, akamgeukia sahabatul jalil Sayyidina Ubay ibn Ka'b, akamwambia inna Allaha amarani an aqra alayka lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab. Mtume sallallahu alayhi wasallam yomwambia Ubay kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha mimi nikusomee wewe Suratul Bayina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha mimi nikusomee wewe Suratul Bayina. Sayyidina Ubay ibn Ka'b haya yakamstaajabisha, akashangaa mpaka akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza wasammani Allahu lak, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenitaja mimi Ubay, mimi kwamba ndo unisomee hiyo Suratul Bayina. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine alisema uwasomee watu wote? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutaja kwamba nimsomee Ubay ibn Ka'b. Jambo kama hili lilimfanya Sayyidina Ubay ibn Ka'b kutokwa na machozi, ikawa yualia kwa furaha kwamba na yeye mtu wa kawaida ambaye kwamba ameingia katika Uislamu kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba amehifadhi Qur'anul Karim kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Juzi juzi tu alikuwa ni mtu wa kawaida kawaida, leo amepata bahati ya kutajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha amri kama ile ikashuka kwa Sayyidur Rusul, Imamur Rusul, mbora wa viumbe, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba amsomee yeye Suratul Bayina. Nataka usawirishe mtukufu Muislamu, lau ni wewe umekuwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha upate bahati kama hili. Wallahi ni bahati kubwa ambayo kwamba aliipata Sayyidina Ubay ibn Ka'b. Ameipata vipi bahati kama hii? Ameipata kwa sababu ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndo mapenzi ambayo kwamba yatakaniwa sisi yatusumbue, tuwe tukiyatafuta kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kupendwa na viumbe, la, akupende Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ubay jambo likazidi kumtoa machozi. Ndio maana katika Sunan Tirmidhi hadithi hiyo hiyo Sayyidina Ubay amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu amarak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo amekuamrisha kweli ya Rasulullah unisomee mimi Ubay ibn Ka'b Suratul Bayina? Ile jambo ikawa bado la mshangaza, mimi ninapata vipi hii ni bahati? Ameipata bahati hii kwa sababu ya kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale vipenzi vyake. Tukimalizia, jambo la pili ambalo kwamba utalipata wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupenda, Mwenyezi Mungu akikupenda wewe hutoingia motoni. Sisi ndicho kikubwa ambacho kwamba twakihofia, moto. Wallahi lau utamuuliza yote, hata yule muhuni wa kisawasawa, jambazi, yule asi unayemjua wewe wa mtaani, lau utamwambia wewe utakwenda motoni wewe, atakuwa mkali shekh. Hakuna mtu anayetaka kwenda motoni abadan, hakuna. Kila mja huyo uogopa moto. Tukitaka kupata tiketi ya kuepuka moto ni kufanya bidii kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Mustadrakul Hakim, Mtume sallallahu alayhi wasallam yatuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yulqillahu habibahu finnar, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamtupi kipenzi chake katika moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupenda wewe, wewe na moto sahau. Ukipata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ukipata mahaba ya Sayyiduna Jibril kwa kuwa ameamrishwa na Mwenyezi Mungu na yeye akupende, ukiyapata haya basi ujue na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakutia motoni, kwa ushahidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno yake akituambia la yulqillahu habibahu finnar, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kabisa kumweka na kumtupa kipenzi chake yeye mwenyewe katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe sote kutokamana na moto wa Jahannam, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah atujalie ni miongoni mwa wale vipenzi vyake. Kufikia hapa tutakoma, tutamwomba Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran wa jazakumullahu khair.